Hello guys, habari, mambo vipi? Tunaendelea na session yetu ya sales machine na sasa hivi tuna discuss issue ya healthy pipeline. Tumediscuss kwenye kesi ya sales is a numbers game umuhimu wa conversion rates na of course tutaigusia kidogo pia. Sasa kuna kitu kinaitwa pipeline au unaweza ukaita funnel, sawa? Pipeline ni nini? Pipeline ukitazama ni kama kitu, lakini nao tunazungumzia pipeline kama mfumo, sawa eh? Mfumo wako unapoanzia ni pale unapokutana na mteja na zile activity zote ambazo zinatokea katikati mpaka unakuja kumuuzia huyo mteja. Of course mara kwanza ni mteja mtarajiwa. Mfumo mzima kuanzia siku unakutana na mteja wako mtarajiwa na zile activity zinazotokea in between ile siku ya kwanza hadi siku unayokuja kumuuzia. Hiyo ndio tunaita pipeline. Sawa? Sasa tunaposema uwe na healthy pipeline, kwa maana pipeline yenye afya, maana yake nini? Maana yake ni kwamba cha kwanza, huku mwanzoni watu wanapoingia, activity zake hazitakiwi kusimama. Kila siku inabidi ukutane na watu wapya, au hata kama sio kila siku, inabidi uwe na mfumo ambao unakuruhusu kukutana na watu wapya. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, inabidi kila siku pawepo na activities. Activities ambazo zinamuhamisha mtu kutoka kuwa mtu mpya, kwa maana kuwa ni stranger, complete stranger, kwenda katika hatua nyingine. Sawa, ambao ni hatua gani? Tutakuja kuidiscuss. Na baada ya hiyo hatua, let's say ni hatua ya pili. Ya kwanza umekutana naye, hatua ya pili ni hatua fulani. Baada ya hiyo hatua labda kuna hatua ya tatu. Huyu mtu anazidi kwenda na kukaribia siku ambayo unakuja kumuuzia. Sawa eh? Panapokuwepo na hizi movement kwamba mtu anahama kutoka stage moja kwenda stage nyingine, stage moja kwenda stage nyingine, stage moja kwenda stage nyingine, hapo ndio tunasema pipeline yako ipo na afya. You have a healthy pipeline. Mfano in this case we have got leads here at the top. Hapa juu tuna watu wanaitwa leads. Sawa eh? Leads kutokana na marketing campaign, labda tumefanya marketing campaign, tumetengeneza awareness, pakapatikana watu ambao wana interest na kitu ambacho tunakiofa, tumetengeneza leads. Leads akivuka stage moja kwenda mbele anakuja kuwa prospects, anakuja kuwa prospect, anakuja kuwa prospect. Huyo prospect ndiye ambaye anakuja kufanya nini? Kununua. It's either akanunua au akashindwa kununua kutokana na sababu mbalimbali, kwa sababu si watu wote ambao watanunua. Na ndio maana ukiangalia hii ilivyokaa, hii funnel, hii pipeline imekaa katika shape ya funnel. Umeona juu huku ni papana, huko chini ni padogo, si ndio? Yes. Kwa hiyo ili uwe na health pipeline, maana yake always inabidi pawe na movement, pawe na movement. Watu wanahama stage kwenda stage nyingine. Leads wanaenda kwa prospect, prospect wanaenda kwa wateja. Leads wanaenda kwa prospect, prospect wanaenda kwa wateja. Kila siku inabidi watu wanahama. Sawa eh? Ehe. Sasa itakapokuwa wewe watu siku zote wapo katika stage ya kuwa leads, ina maana wewe kuna sehemu unakwama na pipeline yako haina afya, na kuna siku itafika utakosa mtu wa kuuza, wa kumuuzia, kwa sababu hauwezi kupata mteja direct from leads to prospect. I mean from leads to customer. Ili awe customer lazima awe amenunua, si ndio? Sasa hakuna uwezekano kwamba huyu mteja atavuka stage kwenda stage ya kuwa customer kabla ya kupita hii stage ya hapa kati. Sawa eh? Na nilisema kwamba hii process, huu mchakato kuanzia mtu anakuwa lead mpaka anakuwa mteja, sio lazima uwe ni wa masiku. Kuna baadhi ya biashara, kuna baadhi ya service, sawa eh? Au product ni mchakato wa dakika 0 tu, mtu amekuwa lead, prospect, customer. Lakini kwa bidhaa nyingi ambazo ndo naelekeza hapa jinsi ya kuziuza, mchakato wake ni wa masiku, sawa eh? Au masaa au masiku au mawiki au hata inawezekana hata miezi. Of course, muda mwingine kadri product inavyozidi kuwa ya bei kubwa, ina maana mchakato wake kununua pia ndo unazidi kuwa mrefu, kwa sababu yule mnunuaji inabidi awe na afanye consideration nyingi kabla ya kufanya maamuzi ya kununua, kwa sababu pesa anayolipia ni kubwa.
Mara nyingi vitu ambavyo ni vya gharama ndogo ndivyo ambavyo mnunuaji huwa hafikirii sana kufanya maamuzi ya kununua, kwa sababu hata ikitokea hajapata, haja satisfied, pesa aliyopoteza ni ndogo. Sawa eh? Yeah. Kwa hivyo lazima uwe na mfumo ambao unawafanyia conversion. Watu wanahama, leads ana convert na kuwa prospect, prospect ana convert na kuwa customer. Sawa eh? Yes. Sasa baada ya kuwa umekutana na mteja siku ya kwanza, maana let's say huyo mteja ndo lead labda, si ndio? Huyo ndo lead, stranger kabisa, complete stranger. Cha kwanza kitu gani unachokifanya? Kitu cha kwanza ni discovery stage. Kitu cha kwanza ni discovery stage, especially kwa mteja ambaye wewe umemtafuta. Hapa tunazungumzia mteja ambaye wewe umefanya nini? Wewe umemtafuta. Kwa sababu mteja ambaye amekutafuta wewe tayari ameshajua wewe una deal na kitu gani na unaweza vipi kumsaidia, na ndio maana akakutafuta. Of course nilisema vitu gani vya kufanya mpaka mteja akutafute. Nilisema unaweza ukacheki ile video nilielezea mambo ya outbounding na inbounding. Sawa eh? Mteja ambaye wewe umemtafuta inabidi ufanye discovery kabla hata ya kuja kupresent, kupitch ile product yako au huduma yako, kwa sababu huwezi jua huyo mtu anasumbuliwa na kitu gani hasa. Sawa? Kwa hivyo lazima ufanye discovery process. I mean, lazima uwe katika hii stage ya discovery. Discovery maana yake ni process ya kuvumbua, kuibua, kuzijua changamoto anazopitia mteja. Sawa eh? Na ndio maana huwaga wanashauri tuwe tunapenda kuwauliza watu changamoto ambazo wanapitia, wao wenyewe wajielezee, waseme wanasumbuliwa na kitu gani, si ndio? Ukishakuwa unamuuliza maswali, ina maana kutegemea na yale majibu yako moja kwa moja it's either ataqualify kuwa prospect au ataqualify kuwa good prospect wa kitu unachokiuza, au anaweza kuwa bad prospect wa kitu unachokiuza, si ndio eh? Kwa hivyo unafanya discovery. Discovery stage ya kwanza ni kuvumbua na kuibua matatizo yake, kuyajua. Na ndio maana mimi ni muumini wa kutopeleka watu kwenye magrupu moja kwa moja. Watu wengi sana huwaga wanachukua watu kutoka labda kama ni Facebook, wanawaingiza kwenye magrupu moja kwa moja. Mimi huwaga napenda kabla mtu kuingia kwenye group nifanye discovery, nimjue huyu mtu ni wa nature gani, tatizo lake lipoje, nimcategorize. Itanisaidia kumcategorize na kumweka kwenye group sahihi. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo unamuuliza maswali, yale maswali atakupa majibu kwamba huyu anasumbuliwa na nini. Sasa inategemea na yupo katika stage gani ya kuhitaji solution. Kuna yule ambaye ana haja sana na solution. Kwa hivyo kwa yale matatizo aliyokuwa nayo, ukipresent kwake bidhaa au ofa yako, atachukua hapo hapo labda. Lakini kuna wengine ambao haiko hivyo, anahitaji kidogo muda mpaka aweze kukubali kuja kuuziwa. Na wewe utakuwa unamsoma mtu kwamba okay, huyu yupo katika hali gani. Sasa na ndio maana nasemaga hii stage ya discovery usiifanye kama unaweza. Niweke hii note, kama unaweza usifanye kwa message. Kama unaweza usifanye kwa message, especially kwa bidhaa ambazo unaona kabisa faida unayopata ni kubwa. Just make a phone call. Ongea hata dakika 15, dakika 30 na mtu. Jua changamoto ambayo anapitia. Fanya hiyo discovery. Kwanza itatengeneza bondi yako nzuri kati yako na yule mlengwa. Umenielewa vizuri? Lakini ataweza kusense ile professionalism yako, utaalamu wako, kwa sababu the way tu utakavyokuwa unaongea, the way utakavyokuwa ukimshauri, the way utakavyokuwa ukiuliza maswali, kuna kitu fulani atakipata kutoka kwako. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo baada ya kufanya discovery, amequalify kwenda stage nyingine, na maana labda amequalify kwenda kwa prospect. Kwa sababu amequalify kwenda kwa prospect kabla ya kuja kuwa customer baadaye, ina maana hapa kuna journey nyingine, kuna mambo mengine hapa inabidi yapitikane. Sawa eh? Miongoni mwayo kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba huu ni muda sasa wa kujua kwanza zile objection zake, objection alizokuwa nazo, vikwazo vinavyomzuia labda kufikia solution. Inawezekana akawa haamini kama kuna solution, inawezekana akawa ametafuta solution nyingi ameshindwa, si ndio eh? Hazijamsaidia. Inawezekana sababu ni nyingi sana, sawa. Kwa hivyo miongoni mwa vitu vya kufanya katika stage ambayo sasa amekuwa prospect, kwanza kumpa hope kwamba tatizo lake linatatulika, tatizo lake linatatulika, Na solution zipo, sawa eh? Na of course yeye sio wa kwanza kuwa na tatizo kama hilo alafu kuja kupona au kuwa katika hali nzuri anayoitamania, kwamba wenzake wengi walishawahi kuwa katika situation kama yake na walifanikiwa kufanya nini? Walifanikiwa kupona, kuwa sawa na kurudi katika hali yao ya kawaida, sawa. Kwa hiyo unaziondoa hizo objection, lakini vile vile ni muda wa kujenga trust yako kwa wewe kumshauri kuhusiana na ile changamoto yake. Unaone kama upo katika huduma ambayo unaweza kutoa huduma ya bure kwanza kabla ya kuja kumuuzia, toa, mpe hiyo huduma ya bure, aanze kuona benefits za mahusiano yake na wewe, sawa. Aanze kuona benefits za mahusiano yake na wewe, I sense ile nia yako njema ya kumsaidia, unaona. Yes, taratibu utakuwa na interest yake, una interest yake mpaka utafika muda ambapo sasa huyu kwa stage ambayo amefika nao ni muda wa kumuuzia, sawa. Una present solution kwa huyo mtu, ana convert na kuwa customer, umepiga kibunda chako. Sasa ndo nasema kwamba inabidi uwe unajua hizi activity zote zinazotokea hapa kati, kuanzia umekutana naye mpaka anakuja kufanya nini, mpaka anakuja kununua, inabidi ujue zinachukua muda gani. Je, itachukua siku 2, itachukua siku 1, itachukua siku ngapi? Huo muda ndo siku tunaita za funnel yako. Kwa hiyo tunaweza tukasema you have 4 days funnel. 4 days funnel maana yake kuanzia siku ya kwanza unakutana na mtu mpaka siku ya mwisho unakuja kumuuzia ni siku 4. 7 days funnel, kuanzia siku ya kwanza unakutana na mtu mpaka siku unakuja kumuuzia ni siku 7. Sawa eh? Kwa hiyo itategemeana na wewe mwenyewe hizo activity unazifanyaje. Lakini lingine ndio nimesema kwamba hawa watu lazima wawe in movement. Lazima wawe in movement kwa maana kila siku lazima uhakikishe una push kete kumfanya mtu aconvert kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Na ikiwezekana kama unaweza ukawa na kidatabase chako kujua kwamba okay, mtu huyu mwanzo labda alikuwa na doubt ABC, lakini sasa hivi nimefanikiwa kumtoa doubt ABC. Kwa hivyo nipo kwenye stage nyingine na huyu mtu. Unaenda naye taratibu, unaenda naye taratibu mpaka siku unafanya unakuja kumuuzia. Lakini vile vile ikitokea mtu ameshindwa kuqualify kutoka stage moja kwenda stage nyingine, lazima ujue hiyo ina impact gani kwenye mauzo yako. Ina impact gani kwenye mauzo yako. Mfano kwa kesi kama hii, mfano prospect ni 30, kati ya kila prospect 30, kati ya kila prospect 30 wanakuja kununua ni watu 6. Ndio tunasema mtu huyu ana conversion rate 20%. Katika watu 30, prospect 30 wanakuja kununua ni watu 6. Sawa, maana yake nini? Maana yake huku walikuwa watu wengi, labda alitafuta watu 100. Katika watu 100 baada ya kufanya discovery akaona okay, katika 100, ili nisipoteze muda wangu, watu ambao naweza kuendelea nao, naweza kusema watakuja wana matarajio makubwa kuja kwa wateja labda ni watu 30. Kwa hiyo wanaingia kwenye kundi la kuwa prospect, si ndio? Wamevuka, wameconvert stage ya awali. Baada ya kuconvert stage ya awali, our leads au usiwapoteze, usije ukapoteza contact zao. Kama umeweza kusave namba zao na wakasave namba yako, waache waendelee kuview status zako, sio shida. Unaona eh? Watakuwa wana gain awareness, insight mbalimbali kuhusiana na matatizo yao. Sawa? Nao hao prospect unawafanyia conversion ndogo ndogo za ndani kwa ndani kabla ya kuja kwa wateja. Ina maana kati ya kesi hii sasa huyu mtu anafanya activity zake, lakini siku ya mwisho anakuja kununua watu 6. Hii maana yake nini? Kwa conversion hiyo sasa ya 20%. Imagine wale prospect 30 along the way amepungua mtu mmoja. Along the way amepungua mtu mmoja, amebaki 29. Sasa swali linakuja, je, kama prospect walikuwa 30, kapungua mtu mmoja, amebaki 29, si ndio? Conversion rate inaweza ikaathirika kwa kiasi gani? Conversion rate inaweza ikaathirika kwa kiasi gani? Au buyers wanaweza kaathirika kiasi gani? Kwa sababu kama watu 30 wananunua 6, ina maana mtu mmoja akipungua, mtu mmoja amepungua, ina maana hapo ni nini? Hapo kwa hesabu za haraka haraka ni hivi kwamba kama 30, okay, kama 30 wananunua watu 6, si ndio? Ina maana mnunuaji mmoja sasa na watu wangapi? Okay, kwa 30 6. Mmoja sana 5. Ina maana chukua 30 gawanya kwa 5. Ina maana ili uweze kupata mnunuaji mmoja, inabidi uwe na prospect angalau watano. Kwa sababu kama 30 ni 6, ina maana kwa mnunuaji mmoja ni sawa na watu watano. Mnunuaji mmoja sawa na watu watano. Ina maana ili wewe uuze kwa mtu mmoja inabidi upate prospect watano. Yaani hiyo ndo maana yake. Ili uuze kwa mtu mmoja inabidi upate prospect watano. Ili uuze kwa mtu mmoja inabidi upate prospect watano. Kwa hivyo ukishakuwa na hiyo namba conversion rate, ina maana itakurahisishia kujua kwamba okay, ili nitengeneze mauzo ya kiasi fulani inabidi niwauzie watu wangapi, na ili niwauzie watu hao inabidi niwe na prospect wangapi. Sawa? Ndo haya yote nikaeleza kwamba lazima ujue, lazima uwe na malengo ya wiki, uwe na malengo ya mwezi. Ndio hapa nikaandika unahakikishaje unatimiza malengo yako ya wiki, malengo yako ya mwezi. Ili uweze kutimiza malengo yako ya wiki, anzia katika kiasi unachotaka kuingiza au katika mauzo unayotaka kuyatengeneza. Assume unataka kutengeneza mauzo labda ya milioni 1. Ukishajua unataka kutengeneza mauzo ya milioni 1, ukigawanya katika wiki, ina maana unapata 250,000. 250,000 mwenyewe unajua kwa bidhaa zako unazoziuza, ili upate 250,000 inabidi uuze bidhaa ngapi? Sawa? Ukishajua inabidi uuze bidhaa ngapi, utapata sasa namba. Okay, kama inabidi niuze bidhaa 10, kwani mimi kwa kawaida katika wiki nzima huwaga nauza bidhaa ngapi? Kuanzia nakutana na watu mpaka siku nakuja kuuza, huwaga nauza bidhaa ngapi? Okay, nauza bidhaa kadhaa. Okay, kwa ili nitimize bidhaa 10 inabidi niongeze nani? Niongeze watu. Mfano unasema mimi kwa wiki huwaga na labda nauza unit 5. Unauza unit 5. Kama unauza unit 5 ina maana watu wako labda ni wangapi? Okay, wewe labda huwaga unakutana na watu 100. Mfano labda unakutana na watu 100. Kwa hivyo ili udouble hiyo namba uuze kwa watu 10, inabidi udouble hiyo namba ya watu unaokutana nao ambao ni watu 200. Okay? Kwa hivyo ukutana na watu 200 kuna uwezekano wa kuuza kwa watu 10. You understand? Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo conversion rate inaweza kukusaidia kuweza kuhakikisha malengo yako ya wiki na mwezi yanatimia. Kama hauna conversion rate, inabidi ufanye calculation uweze kupata conversion rate yako ni kiasi gani. Conversion rate inabidi ufanye kitu kimoja. Kwanza lazima ustandardize mfumo wako kuanzia siku unakutana na mteja stranger lead, sawa, mpaka anakuja kwa prospect, mpaka anakuja kwa mteja. Mfumo huu uwe standard. Standard kivipi? Kama kuna message waga unazitumia ziwe hizo hizo, kama kuna aina maswali waga unayafanya yawe ni hayo hayo, kama kuna vitu ambavyo unafanya viwe ni hivyo hivyo. Hiyo ndio itakusaidia kujua kwamba okay, mfumo wangu huu nikiutumia huwaga unanitengenezea matokeo ABC. Nikitumia mfumo wangu huu mwingine huwaga unanitengenezea matokeo B D E, si ndio? Nikitumia mfumo wangu mwingine unatengenezea matokeo fulani fulani fulani. Hiyo maana yake pia kwamba itakuja kukusaidia baadaye kuona kwamba okay, kumbe nikifanya hivi matokeo napata haya, na nikifanya vile matokeo napata haya. Kwa hivyo katika hii pia nibadilishe hivi ili nipate matokeo kama yale. Ndio muhimu wa kustandardize. Ukistandardize ukawa unafuata method na njia moja ya kupata matokeo, itakusaidia pale ambapo itakusaidia kutrack, kujua changamoto iko wapi, na ukishajua changamoto iko wapi ni rahisi kurekebisha ule mfumo kuliko ukawa hauna mfumo maalum. Yaani wewe unapomuuzia mteja mwingine ile process na kuja kumuuzia mteja mwingine ni process mbili tofauti. Au kama unafungua group la WhatsApp, kwenye group moja content unazozituma na kwenye group zingine content tofauti, si ndio? Hapana. Kwanza inabidi uwe utumie kwanza njia moja, content za aina moja kwanza, alafu uone zile content zina convert vipi, zinazalishaje wateja, zinazalisha wateja kiasi gani. Pakiwa kuna changamoto inabidi uongeze, inabidi sasa ujue okay, unazibadilisha vipi ili ziweze kushawishi zaidi wateja kufanya nini, kununua, si ndio? Yes. Ukishaweza kuzibadilisha ukaona zinatengeneza wateja, ukasema okay, now this is the formula ambayo Ninaweza sasa kwenda nayo ili kuweza kutengeneza wateja. Sawa, eh? Kwa hivyo ili uwe na healthy pipeline lazima ujue conversion rate yako, lazima ujue lazima watu wa move kutoka kwenye kundi moja kwenda kundi lingine kuelekea kuwa wateja. Kuna issue moja ningependa kuigusia hapa ya muhimu kabla sijamaliza hii session. Kuna swala la product kuwa ni one time product, na kuna issue pia ya product kuwa recurring product. One time product ni product aina gani? Au one time offer, tunaweza tukasema hivyo. Ni zile product ambazo yani ukishamuuzia mteja unamuuzia mteja mara moja. Lazima tujue changamoto zake. Bidhaa za aina hiyo au huduma za aina hiyo, kwamba ukishamuuzia mtu umemuuzia mara moja, maana yake nini? Maana yake wewe kila siku inabidi uwe unakutana na wateja wapya kila mwezi ili uweze kutengeneza matokeo, kwa sababu mteja wako wa mwezi uliopita hatakuwa mteja wa mwezi ujao, tayari ushamuuzia, tayari kashapata bidhaa yako. Alafu na wale wa recurring products. Recurring product ni product ambazo zikiisha mteja ananunua tena. Mtu wa aina hii anaweza akawa anatengeneza matokeo constant kila mwezi kwa sababu bidhaa zake zinanunuliwa kila zitakapokwisha, kila zitakapokwisha zinanunuliwa, kwa hiyo akiweza kutengeneza customer base labda 1000 au 2000, ina maana anajihakikishia kuwa na mauzo constant kila mwezi. Kwa hivyo katika strategy za kuchagua bidhaa ya kwenda nayo ya muhimu pia ni hii kwamba utengeneze mfumo ambao utaweza kuwazalishia matokeo wateja wako labda kila mwezi, au utengeneze mfumo wa kuchagua bidhaa ambazo zina recur, mteja yule yule ananunua tena, mteja yule yule ananunua tena. Maana unajua kabisa katika mwezi huu na milioni 1 yangu kutoka kwa kundi fulani la wateja, kwa sababu bidhaa yako inafanya nini? Inajirudia rudia. Hilo ni muhimu sana kuzingatia katika uchaguaji wa bidhaa au uchaguaji wa ofa. Bidhaa ambazo hazijirudii, changamoto yake kubwa ni kwamba utakuwa ukilazimika kutafuta wateja wapya kila kukicha, kila siku, ili uweze kutengeneza matokeo. Kwa hivyo that's all about healthy pipeline. Nadhani tutakutana katika session inayofuata. Asante kwa kunisikiliza.